Brown Jason Fungo ni mkulima kutoka kijiji cha Nkunga na Kidope. Vile vile kitaaluma ni afisa ugani. Katika zao hili la matofaa mimi limeninufaisha kwa kipindi cha miaka mingi, kwa sababu nimekuwa kila mwaka nikiuza nauza zaidi ya debe 50, 100 na napata hela ambazo zinanikizi. Bado changamoto ni kubwa soko, ningeweza kuuza zaidi, lakini changamoto yake ni soko, kwa sababu muda mwingine unaenda sokoni unaambiwa hili zao tunda ni dogo. Muda mwingine unaenda sokoni wanakuambia bei ipo chini, kwa sababu tunapima kwa mfumo wa madebe. Ingekuwa bora zaidi tungekuwa tunapima kutumia kilo, ambayo tungetufanya sisi wakulima tufanye nini? Tuinuke. Na changamoto ya pili nadhani ndio hiyo hali ya soko. Kwa mfano soko likiwa baya, kwa mfano zile cold room au ghala la kuhifadhia matunda lipo lakini halijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo inafika baadaye hata biashara inavyokuwa chini tunashindwa kuhifadhi yale matunda ili baadaye tuje tuyauze bei angalau inavyokuwa inapanda.
Na mpaka sasa hivi soko lenu liko wapi?
Soko letu la uhakika ni Makete. Maana tunauza kwa wateja wa rejareja au tukibahatika kama wageni wanavyokuja hivi kutoka maeneo mbalimbali ndio wanakuja wananunua, lakini bado ni changamoto.
Na kuhusu huduma za ugani toka kwa maafisa ugani katika kata hii, wanawasupport kwa kiwango gani?
Maafisa ugani wanatusapoti sana, maana wako jirani sisi kuja kutuangalia, kutushauri, lakini shida ndio hiyo, ni soko tu.
Changamoto kubwa inayolikumba zao la tofaa ni nini hasa?
Kwa mfano kwa mwaka huu changamoto kubwa ilikuwa ni mvua ya mawe, ndio maana kuta imebonda sana, yani imekuja imegonga. Cha pili ni mvua imechelewa kuja, kwa hiyo matunda mengi yanakuwa membamba, hakutakiwa yawe katika ukubwa huu. Maana maji yale yanasaidia kunenepesha tunda.
Kambarage Sanga, natokea mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete, kata Iniho, kijiji Iniho, na ni mkulima wa apple toka mwaka 2005. Kilio chetu ni nembo ya Makete, wilaya yetu ya Makete. Kwa hii bidhaa inatambulika kuwa inatoka Makete, ndipo tunapofeli.
Kwa majina naitwa Anicet Ndunguru, mimi ni mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika wilaya ya Makete. Naomba nitoe historia fupi ya uzalishaji wa zao la apple katika wilaya ya Makete. Uzalishaji ni zao geni kwa wakulima kwa sababu walikuwa tunazalisha miche ya asili, lakini sasa tumekuja na miche bora ambayo imeingizwa toka Afrika Kusini, ambayo ubora wake sasa ni mkubwa. Huu mwaka ambao tupo sasa, huu mwaka 2021 ni mwaka wa tatu toka tuanze kuingiza miche hiyo bora. Naamini ndugu watangazaji mtaona hiyo miche bora na matunda jinsi yalivyo. Matunda ya apple kwa wilaya ya Makete yapo tofauti na yale ambayo yameingizwa toka Afrika Kusini. Matunda ambayo yanatoka Afrika Kusini ninaamini, japokuwa sina uhakika, kwamba yanatumia makemikali mengi, lakini ni tofauti na tunda ambalo linazalishwa Makete. Tunda ambalo linazalishwa Makete limelimwa inorganically. Organically nasema kilimo hai. Tunatumia mbolea za asili, tunatumia madawa ya asili kuzalisha. Lakini pia tunda la apple ambalo limezalishwa Makete lina sifa tofauti, lina juisi ya kutosha. Lakini achana na juisi, lina uwezo wa kukaa muda mrefu katika tunasema shelf life kwa lugha ya kitaalamu, kwamba linaweza likakaa nje ya shambani zaidi hata miezi miwili mitatu bila kulitengeneza au kulifanyia waxing. Apple Makete imefikiwa na wakulima wengi kimsingi, na wamelikubali hili zao na wamekuwa na moyo sana wa kuzalisha zao la apple. Lakini changamoto imekuwa moja ni upande wa masoko. Ukienda kwa mkulima saizi, zao la apple kwenye kilo moja anauza shilingi 1500 mpaka 2000, kiasi kwamba hiyo bei haimsaidii katika gharama za uzalishaji. Ukiangalia apple ambayo inatoka Afrika Kusini, tunda moja linauza shilingi 1000, lakini tunda la Makete kwenye kilo moja yanakaa matunda 8 mpaka 10. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwa mkulima kiasi kwamba anashindwa kurudisha gharama zake za uzalishaji. Kwa hiyo tukaona kwa kweli, ndugu watangazaji, nanyi mtusaidie kwa kuitangaza Makete, kutangaza tunda letu la apple la Makete ili tuweze kupata masoko mazuri zaidi nje na ndani ya Tanzania.
Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la saba. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Hapa kwenye kijiji cha Iniho kwenye shamba la mkulima wa apple au tufaa Mr. Kambarage. Hili ni moja ya shamba kati ya mengi ya apples zinazolimwa katika halmashauri ya wilaya Makete. Na sisi kama wilaya, kama halmashauri na kama wilaya tumegundua kwamba zao hili la apples tunapaswa kufanya kitu cha ziada katika kulipandisha chati yake, kwa maana ya kuongeza uzalishaji ili kufikia malengo ya wakulima. Halmashauri ya wilaya Makete au mkoa wa Njombe kwa maeneo mengi na Makete ikiwemo, tunastawi sana au zao la apple linastawi sana kwa maana ya hali ya hewa, udongo na sifa zingine za kimazingira. Na wakulima wa apple Makete wameanza kulizilima miaka mingi iliyopita. Lakini shida kubwa ambayo tunaiona au tumeiona, tumeigundua, kwanza kabisa ubora wa apple. Ubora wa apple ni changamoto mojawapo, na ubora wa apple unatokana na mambo mengi, lakini kubwa kuliko yote ni matumizi ya mbegu zinazostahili au zinazofaa kwa ajili ya kuwa na zao zuri la apple. Lakini pamoja na hilo changamoto, kwa sasa apple zinazopatikana Makete zina ubora, naweza kusema ni kati ya asilimia 80 mpaka hata 90. Bado tupambane kukamilisha asilimia 10. Kama halmashauri na kama wilaya tunaliona zao la apple kama ni zao letu la kimkakati. Tunaenda kuweka mipango ya kulikuza hili zao ili wakulima waweze kunufaika. Tanzania hii naamini kabisa waandishi mnafahamu, asilimia zaidi ya 95 apples tunazipata kutoka Afrika Kusini. Sasa kama tuna ardhi nzuri, tuna wakulima walio na utayari, tuna serikali ambayo iko tayari kusaidia wakulima, kwa nini tusipunguze asilimia 90 angalau tufike hata asilimia 50 basi, kwa maana ya kuongeza uzalishaji wa apples hapa hapa Tanzania. Na tumefanya study ndogo, tumegundua kwamba apple ya Tanzania na hususan eneo limwa Makete ni nzuri, ina ladha safi na ladha nzuri kabisa ambayo inavutia mtu kuila, kwa maana ubora wake ni mkubwa au ni mzuri ukilinganisha na apple zinazoletwa kutoka nje ya nchi. Na ndani ya wiki moja hii tulivyoanza kufungua ununuzi wa apples katika halmashauri ya Makete, wiki moja wiki mbili zilizopita, of course tumeanza Novemba, lakini ndani ya wiki hizi kidogo ndio imechanganya. Tumepata oda nyingi kutoka sehemu tofauti tofauti. Nimepokea simu kutoka Mwanza, nimepokea simu kutoka Arusha, nimepokea simu kutoka Kilimanjaro, Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengi, wakitaka kujua kama kweli apple zipo. Sasa nyinyi waandishi mmeshuhudia apple zipo, japo kuna changamoto kidogo ambazo nilizozieleza. Kwa kama halmashauri tunaenda kuweka mikakati. Mkakati wa kwanza ni kuendelea kuwaelimisha wakulima kwamba katika kilimo sio apple tu, hata mazao mengine, kitu muhimu kuliko yote ni tija. Tunazungumzia productivity. Usipokuwa unalima kwa malengo ya kuongeza tija, utakuwa unalima tu kama mazoea. Kwa tunachotufanya sisi tunakwenda kufanya transformation ya kilimo cha apple Makete kwa kuingiza fedha zaidi katika swala zima la utafiti, katika swala zima la mbegu, katika swala zima la elimu, lakini kubwa kuliko yote ni kwenda kuimarisha mfumo wa masoko, kwa sababu masoko yameshaonekana yapo na yanatosha kabisa. Na ndani ya wiki mbili hizi ambazo nimezisema, tumeshafanya mawasiliano na Wizara ya Viwanda na Biashara, tumeshawasiliana na wenzetu wa TanTrade, wameonyesha nia ya kuja kufanya utafiti zaidi wa maepo yaliyopo Makete, na kwa namna ambavyo wanaozungumza wako tayari kujenga hadi kiwanda, kwenda kushawishi wawekezaji waje kujenga kiwanda kwa ajili ya kusindika zao la apple.
Sasa wakati wao wakiwaza kuja kufungua kiwanda hapa au kutafuta wawekezaji kwa ajili ya kiwanda, sisi kama halmashauri lazima tufanye kitu cha ziada kwa maana ya kuongeza tija katika uzalishaji. Tumeshakubaliana na wenzetu, wenzangu hawa maafisa kilimo, tumeshaweka mkakati mwaka huu mwezi wa pili tunaenda kuanzisha miche bora. Miche bora tutaizalisha sisi wenyewe. Na kwa kuanzia tu.